Tulipokwenda uwanja mtakatifu, nakumbuka eh? Sauti ya Agizo walipoanza kuimba vyombo vilifanyaje? Eh? Vilizima kwa sababu bado kulikuwepo na ufundi wa aina nyingine, ila sasa hivi ufundi, wale mafundi wa Bagamoyo hawatakuwepo tena. Sawa. Na mwalimu wa kila mmoja kama tunavyosoma katika Isaya 30:21 atakuwa wangapi? Mmoja, Mungu Baba. Yaani utakuwa unatembea njiani unasikia sauti inakwambia hiki fanya, hiki usifanye, njia hii pita, njia hii usipite, kwa sababu mwalimu wetu atakuwa mmoja na sauti yake utaisikia kwa sababu yuko ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Umepokea lakini pia cheti kwa maana ya kufaulu kitakuwa kimoja. Wote lazima tufaulu kwa sababu tunafundishwa na mwalimu mmoja ambaye ni Mungu Baba, na hata ukiwa mbali namna gani, sauti yake utaisikia tu ikisema na wewe. Jengo ni moja ambayo ni wewe mwenyewe. Umesoma katika Wakorintho wa kwanza 3:9 mpaka 16 kwamba jengo ni wewe na unafanya kazi pamoja na Mungu Baba popote ambapo utakuwa. Kwa hiyo anaishi ndani yako, tutamuona ndani yako kwa sura yako, tutamuona kwa sura ya mwingine vile vile. Anachoongea huyu na huyu ataongea hicho hicho. Ndio maana ya jengo ngapi? Moja. Lakini pia urithi ni moja. Sasa huko nyuma ulikuwa unakuta kuna mmoja ambaye amefanikiwa na mwingine hajafanikiwa, mpaka kukawepo na lugha inayosema aliyekubariki ndiye aliyenilaani. Nakumbuka hiyo lugha? Lakini kumbe haikuwa hivyo. Mungu yeye ni kubariki, sio kulaani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba urithi wote tutapata kwa Mungu Baba. Kuna aliyekuwa anapata kwa baba yake mzazi, kuna aliyekuwa anapata kwa shetani, kuna aliyepata kwa mjomba wake, lakini sasa hivi wote tutarithi kutoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Kwa hiyo urithi ni ngapi? Moja. Lakini pia sauti nimeshakwambia itakuwa ni moja ya Mungu Baba. Sio mpaka uisikie kwenye WhatsApp, hapana. Yaani utaisikia ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Unanipata mpaka hapo? Amani pia itakuwa ni ngapi? Moja. Kwa sababu ile inayotoka kwa Mungu Baba. Kuna sehemu nyingine amani ilikuwa inatokana na mtutu wa bunduki, lakini haitakuwa hivyo tena, kwa sababu sasa kila mahali ni mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo amani wote itatoka kwa Mungu Baba. Ndivyo tunavyosoma katika Daniel 2:40 na ngapi? 44. Agizo pia wote tutaagizwa na Mungu Baba cha kufanya, kwa sababu madhabahu ni moja na agizo nalo ni moja. Kwa hiyo agizo kila asubuhi litatoka kwa Mungu Baba yeye mwenyewe cha kufanya. Lakini ono pia, hutaona tena unakimbizwa na simba kwa sababu hawapo, wala dubu. Hutaona pia ukikimbizwa na nyati, bali ono ni moja peke yake, kwa sababu sauti ni ngapi? Ni moja, na ufahamu ni mmoja. Maana ono linatokana na ufahamu na akiba iliyoko ndani ya moyo. Kwa kuwa moyo ni moja na akiba ni moja ya mambo mazuri peke yake, basi ono lao nalo ni moja, na ufunuo unaoangamiza maadui nao ni moja, kama vile ambavyo Mungu ni moja katika Efeso 4:6. Lakini pia tunasoma kwamba sasa mchungaji halisi ni mmoja. Yaani wote tutachungwa na nani? Na Mungu Baba. Popote ulipo utaona fimbo yake ikikuelekeza jambo la kufanya. Sawa jamani? Mfumo, yani utendaji ni mmoja wa kumsikiliza Mungu Baba peke yake. Hata uzalishaji utakuwa wa aina moja, kwa sababu wote tunajifunza kutoka kwa Mungu Baba. Shamba nalo, na nilikwambia shamba, familia yako ni shamba, agano lako ni shamba, kazi yako ni shamba, biashara yako ni shamba, mgodi wako ni shamba. Kwa hiyo shamba ni moja, ikimaanisha kwamba kila unachofanya ni mwekundu, ni mweusi, ni mweupe, sura ni nini? Ni moja, kwa sababu sura ni nafsi, na tuna nafsi ya Mungu Baba peke yake. Unanipata mpaka hapo? Na kila mmoja ufahamu utakuwa mmoja, kwa hiyo sura lazima iwe moja, na akili ya kuangalia mbele tu, sio kushoto wala kulia wala nyuma, akili itakuwa ni moja. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, kwamba hatuwezi kutofautiana tena. Sawa jamani? Utajiri nao ni wa aina moja, kwa sababu utajiri sasa utatokana na ufahamu, na ufahamu tulionao ni mmoja. Kwa hiyo lazima tuwe na utajiri wa aina Hakuna tena atakayemwambia mwingine kwamba aliyenilani ndiye aliyekubariki. Huo msemo hautakuwepo tena. Lakini pia mamlaka itakuwa ni moja, kwa sababu umeshaona kwamba kanisa na taifa wote tunafanya kazi pamoja. Amri halisi nayo ni moja, itatoka kwa Mungu Baba. Unaona, kanisani tunazungumzia haki na kwenye majukwaa nao wanazungumzia nini? Haki. Kwa hiyo amri ni moja inayotoka kwa Mungu Baba. Lakini pia thamani, hakuna atakayedharauliwa kutokana na ukoo anaotoka au kabila analotoka, au hakuna atakayedharauliwa kwa kuwa ni mwanamke, maana mwanamke hayupo tena, ni kanisa. Sawa. Umeona yule dada jana alivyokuwa anatushuhudia, labda angekuwa ni mwanaume tungesema anazungumza hayo kwa sababu ni nani? Ni mwanaume. Lakini umeona thamani sasa ni ya nani? Ya Mungu Baba. Na yeye umemsikia akiwaambia msije kwa mama kuhani, mje kwa nani? Kwa Mungu Baba. Kwa hiyo thamani ni ngapi? Ni moja, ya Mungu Baba peke yake. Hakuna atakayeonekana na thamani kwa kuwa na ndege, kwa kuwa na gari. Wote tutaonekana tuna thamani kwa kuwa tuna Mungu Baba. Jamani, mnanielewa? Lakini pia utukufu utakuwa ni wa Mungu Baba peke yake. Sawa jamani? Hakuna atakayeonekana na utukufu kwa kuwa labda naongea Kiingereza na mwingine anaongea Kiswahili na mwingine anaongea Kifaransa. Hapana, wote tutakuwa na utukufu wa aina moja kwa sababu wote tunazungumza habari za Mungu Baba. Maana atakayekwenda kuongea habari za mizimu isiyoitika hawezi. Kwa hiyo na yeye atalazimika kwenda kwa nani? Kwa Mungu Baba, ili apate utukufu ulionao. Jamani, mnanipata mpaka hapo? Lakini pia njia ni ya Mungu Baba. Yaani namna ya kufanya vitu ulivyozoea kufanya sasa hivi tutavifanya kwa kuwa tuna ufahamu wa Mungu Baba. Kwa hiyo njia ya Mungu Baba peke yake. Na hakika pia sasa hivi inatokana na jinsi unavyomfahamu Mungu Baba, jinsi unavyofanya naye kazi. Kwa hiyo hakika utakayokuwa nayo si kwa sababu una fedha nyingi benki, bali ni kwa sababu unaye Mungu Baba. Lakini pia jicho ni moja linalotokana na ufahamu ulionao kuhusu Mungu Baba. Utaona vitu kulingana na mahali ulipo, utaona fursa kulingana na ufahamu ulionao wa Mungu Baba. Lakini zamani ulikuwa unaona fursa kulingana na profession ulio nayo. Kama ni mhasibu utaona fursa za kihasibu, kama ni mwanasheria utaona fursa za kisheria, kama ni mchungaji utaona fursa za kichungaji, kama ni mwinjilisti ulikuwa unaona fursa za kiinjilisti, unaona, kama ni mfalme ulikuwa unaona fursa za kifalme. Lakini sasa wote tutaona fursa kwa kuwa tunaye Mungu Baba. Ndio jicho hilo. Fimbo, fimbo ya kuchunga mambo yako, ya kutawala miradi yako, ya kutawala makampuni yako, ni kwa kuwa unamjua Mungu Baba, si kwa sababu umesoma business administration. Hapana. Mnanipata mpaka hapo? Fimbo, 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 mamlaka ni kwa sababu unamjua Mungu Baba. Na wafanyakazi kwenye makampuni yako watakutii kwa kuwa wana Mungu Baba, na wewe pia una Mungu Baba, na makampuni yenyewe umeyamilikisha kwa nani? Kwa Mungu Baba. Hapo ndipo hawataiba, hawatakwapua chochote. Hiyo ndio fimbo. Unanipata mpaka hapo? Meza kwa maana ya majibu, majibu yatapatikana kwa Mungu Baba, meza. Lakini zamani wengi walikuwa wanakwenda kwa wanajimu, wengine walikuwa wanakwenda kwa madaktari, wengine walikuwa wanakwenda sehemu mbalimbali kulingana na jinsi wanavyowaamini. Lakini sasa hivi meza itabaki ni moja, Mungu Baba. Majibu yatatoka kwa nani? Kwa Mungu Baba, kwa kadri unavyomfahamu, kwa kadri unavyotembea naye na kufanya naye kazi. Ulinzi, ulinzi, ulinzi sasa utatoka kwa Mungu Baba kwa kila mmoja. Mpo? Ulinzi sasa utatoka kwa Mungu Baba kwa kila mmoja. Mnanielewa jamani? Kwa sababu umeona kabisa na dua iliyopo sasa hivi ni ya Mungu Baba anayesema kama yupo aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba basi upigwe, lakini kwa kuwa hayupo aliyekuwepo kabla ya Mungu Baba, wewe hupigwi tena, maana ni yeye mwenyewe yuko hapo. Kwa hiyo ulinzi unatoka kwake. Unanipata mpaka hapo? Na nuru pia, nuru, wewe kung'aa, kung'aa kama tunavyosoma katika Mathayo 13 ule mstari wa 40 mpaka 45. Wewe mwenye haki kung'aa ni kwa sababu Mungu Baba amejaa ndani ya moyo wako.
Hapo ndipo utakapong'aa mpaka watauliza unajipaka mafuta ya aina gani? Kumbe ni kwa sababu anayeng'aa ndani yako ni nani? Mungu Baba mwenyewe. Lakini pia uhai. Uhai ni kwa sababu unakunywa damu ya Mungu Baba, ambayo hata Bwana Yesu aliisema katika Mathayo 26 ule mstari wa 29 kwamba ile ya mzabibu na yeye aliiacha miaka 2000 iliyopita, akawa anasubiri mpya katika ufalme wa Baba yake, na tayari madhabahu ya ufalme huo imejengwa. Kwa hiyo kila mmoja lazima apate uhai kutoka kwenye damu ya nani? Ya Mungu Baba mwenyewe, ambayo hata wewe una uwezo wa kuitengeneza kwa kubadilisha maji kuwa damu ya Mungu Baba. Unanipata? Lakini hukumu sasa hivi ni ya Mungu Baba mwenyewe, kama tunavyosoma katika Petro wa kwanza 1:17. Huko nyuma tunafahamu katika Yohana 5:19 mpaka 23 hukumu ilikuwa ya mwana, lakini sasa Baba amekuja, hukumu ni yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kufuta magonjwa mahali, ukikuta ndugu zako wanaumwa ukahukumu magonjwa, lazima uyahukumu kwa jina la Mungu Baba na kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Unanipata mpaka hapo? Ukikuta mahali wamezingirwa na umaskini, wamezingirwa na mizimu, ukitaka kuihukumu lazima uihukumu kwa jina la Mungu Baba, kwa sababu hukumu ni ya Mungu Baba. Sasa unanipata mpaka hapo? Haya, utayari wa kuchukua hatua ya mambo mbalimbali sasa hivi ni wa Mungu Baba. Ukichukua hatua kwa jina lingine, mambo hayatawezekana tena. Ukichukua hatua ya jambo lolote bila Mungu Baba hutafanikiwa, ila sasa hivi utayari ni moja tu wa Mungu Baba. Ndivyo tunavyosoma katika Efeso 6:15. Pale tena sio neno Injili. Injili ilikuwa kizazi cha tatu. Pale sasa ni Mungu Baba mwenyewe ambaye ndio mfalme wa amani, kama tunavyosoma, narudia katika Daniel 2:44. Unanipata mpaka hapo? Akiba, akiba kama tunavyosoma katika Isaya 33 ule mstari wa 6, neno la mwisho linazungumza akiba. Akiba yako sasa hivi iwe ni Mungu Baba. Matumaini yako kwamba kukitokea dharura yoyote iwe ni Mungu Baba ndiye atakayekutumia, atakayekupa jambo ambalo litasababisha uweze kusolve shida iliyokuja kwa dharura. Ana kila kitu kwa ajili yako. Ana akiba ya kila kitu kwa ajili yako. Amekutunzia kila kitu wewe. Ana vitu vingi ambavyo amekuja navyo kwa ajili yako. Ndio. Ndio. Kwa sababu vile vya kwanza vyote amevianua. Jamani, mpo? Lakini pia sadaka, sadaka. Kujitoa kwako na kutoa kwako, usitoe kwa mtu, utoe kwa nani? Kwa Mungu Baba. Chochote unachotoa, hata kama unampa kuhani wako, usimpe kuhani, mpe Mungu Baba. Yaani ujue aliyepokea pale atakaye kula, ingawaje unaona ni kuhani wako anakula, lakini ujue aliyekula ni nani? Mungu Baba. Kwa hiyo kama anakula unayemjua wewe, utafanikiwa. Mnanielewa jamani? Hata ndugu yako ukimpa chochote sasa hivi, ujue umempa nani? Mungu Baba. Hapo ndio utafaidika. Hapo ndipo tutapanda na kufanyaje? Na kuvuna. Hiyo ndio sadaka. Haki, haki yako. Aliyekupa haki ni Mungu Baba, ndivyo tulivyoona juzi. Kwa hiyo nataka ujue udai haki yako kwa nani? Kwa Mungu Baba. Maana yeye ndio haki, tena amekuja juu ya nchi. Kwa hiyo kama kuna chochote uliwahi kudhulumiwa, atakaye kurudishia ni nani? Mungu Baba. Atakaye tena anakupa brand new righteousness, anasema sio ile uliokuwa umepoteza, ile ilikuwa ndogo. Unajua kuna haki zingine ulikuwa nazo lakini hata ulikuwa huzijui. Sasa yeye Mungu Baba anakupa zaidi ya hapo. Nasema unapewa zaidi ya hapo. Na kuna wengi hata kusudi la nyie kuzaliwa mlikuwa hamlijui. Ni kweli sio kweli jamani? Kuna mwingine hata kuwa hapa Siloamu alikuwa hajui ni kwa nini yuko hapa. Sasa hiyo sio tatizo. Sasa ndio anakupa brand new. Upokee kwa moyo wa mkunjufu kabisa. Na kama ulikuwa hujui kwa nini uko hapa, ndio maana ilikuwa ni rahisi kudanganyika. Sasa imebidi Mungu akuletee haki mpya kabisa, kwa sababu amekuja na vitu vipya kwa ajili ya kila mmoja. Upokee haki yako sasa. Haki.
Kwa sababu